Shalom shalom, mwana wa Mungu, ninakusalimu kwa jina la Mungu aliye hai. Ni matumaini yangu ya kwamba wewe ni mzima kabisa. Jina langu ni Johanitha Jeremiah na siku ya leo tuko pamoja katika section yetu tunayoendelea nayo ya maombi ya kufunga na kuomba. Na leo hii ajenda yetu kubwa ni kuombea familia. Tunapoombea familia, tunaombea familia katika nyanja mbalimbali, lakini especially katika mafanikio ya familia na ukombozi pia wa familia. Tunaombea mafanikio ya familia, tunaomba ulinzi kwa ajili ya familia, tunaiombea hatima ya familia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa bahati mbaya wewe kuzaliwa katika hiyo familia uliyozaliwa. Kuna watu leo hii akijitafakari familia aliyopo, anatamani ya kwamba bora ningezaliwa katika familia aliyozaliwa fulani. Hapana, Mungu alikuwa na kusudi kabisa, na ndio maana alikutafutia nchi, akakutafutia mkoa, akakutafutia hadi familia ambayo wewe uzaliwe humo. Alikuwa ana kusudi ya kwamba nini ambacho ameweka. Na Mungu pia ameweka baraka nyingi katika familia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaweza ukasema ya kwamba mimi siko attached na familia yangu, mimi bana nilishajitenga, siko tena kwenye mambo ya familia, mimi niliachana nao. Lakini nataka nikwambie ya kwamba katika ulimwengu wa roho unatambulika ya kwamba unatoka wapi, hata kama ulipoteaga. Ukitaka kuelewa hichi kitu, kaangalie. Mtu anaweza akasema amejiattach na familia, labda hajui familia yake iko wapi, lakini mwisho wa siku unashangaa anapita katika mapito yale yale ambayo familia yake iliwahi kupita. Bwana Yesu asifiwe. Anapita mapito yale yale ambayo familia yake iliwahi kupita. Kwa sababu gani? Kwa sababu vitu vilipita katika viuno vya familia, vilipita katika malango ya familia. Haijalishi anaijua au haijui, kama ni baraka zitaendelea kumfuatilia tu, kama ni laana zitaendelea kumfuatilia, ni mpaka pale ameshughulika nazo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sio mpango wa Mungu ya kwamba hizo familia ziwe chanzo cha laana, hilo ni mpango wa adui. Kwa hiyo na Mungu anatamani ufanikiwe, uzipate zile baraka ambazo Mungu amekuwekea. Na ndio maana kuna familia unakuta ni watumishi tu, familia wengine ni waimbaji, wakisimama kuimba wanaimba kweli kweli, lakini adui nini anakitafuta pale? Anatafuta wavuruge na wapige kwa laana ili wasimtumikie Mungu. Kuna familia zingine ni wasomi, yaani kuanzia baba, mama na kila mtu, kiwango chao cha chini cha elimu ni kiwango fulani, lakini ni wasomi. Lakini kuna familia zingine ni maskini, mstari umechorwa. Wewe unachukulia ni kawaida kwamba mimi bwana nitajiombea mwenyewe nitavuka, sijali mambo ya familia. Lazima ujali kuhusu hiyo familia ulikotoka. Na sometimes hata kama unaoa au kuolewa, lazima umuulize kwa habari ya familia yake huyo mtu. Ni familia ya namna gani? Inaachilia vitu gani? Inaachilia baraka gani? Ili uingie katika maombi mapema na kuweza kuomba ukombozi na kujitenga. Inawezekana akikuambia kila kitu vinaweza vikawa ni vitu vingi sana kushughulika navyo, lakini maombi unayotakiwa kufanya ni kujitenga na vile vitu ambavyo unaona havitakiwi kupita katika viuno vyako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuombea familia ni kitu cha msingi sana. Na ukisoma kitabu cha Zaburi sura ya 11 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Unaweza ukawa ni mtu mwenye haki katikati ya misingi iliyoharibika. Tumeona na inawakwamisha sana watu, kwa sababu wewe ni mwenye haki, lakini misingi uliyoisimamia imeharibika. Unatumia nguvu kubwa sana kufanya vitu, unatumia nguvu kubwa sana kutafuta kufanikiwa katika eneo lako. Yaani shida ni misingi kwisha kuharibika. Waliotangulia waliharibu kwa mambo mengi walioyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nini utafanya? Ni kumsogelea tena Mungu na kumtafuta tena Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Zaburi ya 127 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kwa hiyo kumbe tuna machaguo hapa ya kufanya. Tuna machaguo ambayo tunaweza tukafanya. Bwana asipoijenga nyumba. Kwa hiyo basi, Mungu anapoijenga nyumba, anajenga na misingi iliyo imara.
Kwa hiyo kitu kinachoweza kukusaidia wewe ukiwa kama mwenye haki ni kumwacha Mungu ajenge hiyo nyumba, kumruhusu Mungu ajenge hiyo nyumba, ili atakapokuwa ameijenga misingi yako itaweza kuwa imara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika habari hii ya familia unaweza ukaona katika Biblia hata familia ya Mzee Ibrahim. Utaangalia familia ya Mzee Ibrahim, Isaka, Yakobo. Utagundua kwamba kuna baraka ambazo Mungu aliziachia na zikapita katika maisha ya Ibrahim, zikaenda kwenye maisha ya Isaka, zikaenda kwenye maisha ya Yakobo. Utagundua watu hawa walikuwa ni watu matajiri sana. Lakini vile vile utagundua kuna vitu hawakushughulika navyo ambavyo vilipita kwenye viuno vya Ibrahim vikaenda kumdhuru pia na Isaka, vikaenda kumdhuru pia na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Kitu mojawapo utaangalia kitu cha utasa ambacho kilikuwepo kwa Ibrahim mpaka Ibrahim anashindwa kupata mtoto kwa mke wake Sara, anampata kwa ajili. Ilikuwa ni roho ya utasa. Lakini roho hiyo hiyo ya utasa inakwenda kutokea hata kwa Isaka pale anapokwenda kuoa. Bwana Yesu asifiwe. Inakwenda kutokea kwa mke wake na Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo pale 25 mstari wa 21 unaona Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamuitika, naye Rebeka mkewe akachukua mimba. Rebeka anapochukua mimba anakwenda kumzaa nani? Esau na Yakobo. Kwa hiyo unaona shida ilitokea kwa nani? Kwa mama yake kule, naye ikaja mpaka kwa nani? Kwa Isaka. Na haikuishia hapo, lakini hata watoto hawa hawa akina Esau na Yakobo wanakuja kupitia shida ile ile. Ukienda kusoma katika kitabu cha Mwanzo tena sura ya 30 kuanzia mstari wa kwanza pale, lakini ukisoma mstari wa tatu unasema, ukianzia mstari wa kwanza utaona pale Mwanzo 30, naye Raheli alipoona ya kuwa hamzalii Yakobo mwana, Raheli akamwonea wivu ndugu yake, akamwambia Yakobo, nipe mwana, kama sivyo nitakufa mimi. Ukiendelea mstari wa tatu akasema, yuko mjakazi wangu Bilha, uingie kwake ili kwamba uzae juu ya magoti yangu, nami nipate uzao kwake. Hicho kilikuwa ni kitu ambacho kiliwahi kutokea hata kwa ambaye alikuwa ni bibi yake na Yakobo, ambaye alikuwa ni Sara. Anamruhusu babu yake Ibrahim amuingilie Hajiri ili aweze kupata mtoto. Kwa hiyo sasa tunaweza kuona ya kwamba hivi vilikuwa ni vitu ambavyo vilienda vikijirudia. Kulikuwa kuna shida ya utasa katika familia hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata wewe katika familia yako inawezekana kuna vitu ambavyo viko ambavyo usipovifahamu, haijalishi wewe hujavifahamu kama vipo, haitaizuia hivyo vitu kuweza kuendelea kuwasumbua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kutokufahamu kitu kwamba kipo sio shida kwamba kitaacha kutokea. Na ndio maana unaona kutoka kwa Ibrahim kuna utasa unapita pale, kwa Isaka kuna utasa unapita, na kuja kwa Yakobo kuna utasa, na utasa ule ule uliendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukishajua vitu kama hivyo ni vizuri kusimama na kuweza kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakuwa tuna ajenda kadhaa ambazo tunakwenda kuomba. Kitu cha kwanza tutaomba toba na rehema na kuitafuta haki ya Bwana. Kama tulivyosoma neno la Mungu likasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Kwa hiyo tunasimama katika nafasi ya kumtafuta Mungu na haki yake. Ukisoma kitabu cha Ezekieli sura ya 22 mstari wa 30, neno la Mungu linasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayetengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Wakati wote Mungu anapohitaji kutengeneza mahali katika familia yako au eneo lolote, anamtafuta mtu. Kwa hiyo usipate shida ya kwamba mbona hii familia hawafahamu kwa habari ya masuala ya kimungu. Kwa hiyo Jua kabisa kwamba kama mimi nikifanikiwa kusimama hata nikamtaja huyo Mungu, kuna wakati na mwingine tena ataweza kumtaja huyo Mungu, na mwisho wa siku tutajikuta tuko wengi tunaomtaja huyu Mungu na tutaweza kupona kutoka katika hichi kitu kinachotusumbua. Yaani ukisoma Mithali sura ya 3 mstari wa 33, neno la Mungu linasema laana ya Bwana i katika nyumba za waovu, bali huibariki maskani ya wenye haki. Kwa hiyo Mungu anatafuta haki. Unaweza ukawa wewe ni mtu wa haki sana, wewe ni mtu wa haki na umeokoka, lakini kuna mapito ambayo sio rahisi ambayo ukawa unayapitia, sio kwa sababu yako wewe, lakini kwa sababu ya nini kiko katika misingi ya familia yako. Kwa na hicho ndicho ambacho Mungu anakuwa anatamani ufanyie kazi, usimame katika mahala palipobomoka ili yeye apate haki, sasa apate nafasi ya kuweza kuingilia kati na kuachilia ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kipengele cha toba ni muhimu sana kuomba toba, ni muhimu sana kwa sababu kuna mambo mengi sana yanakuwa yamefanyika, mengine huyajui, lakini utakapoanza kuomba maombi ya toba utashangaa Mungu anayafunua yote, atayafunua yote, hata yale yaliyoko sirini. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Danieli sura ya 2:20, neno la Mungu linasema kwamba Mungu akamfunulia zile zilizokuwa siri za gizani. Mungu alizifunua kwa Danieli baada ya Danieli kuomba. Kwa hata wewe ukiomba, Mungu atakufunulia zilizo siri. Lakini prayer agenda ya pili ni kuomba mafanikio ya familia, kuomba baraka, amani na upendo. Yes. Kwa hiyo katika prayer agenda hiyo, simama mbele za Mungu ukimuomba Mungu mafanikio. Ni mpango wa Mungu kabisa ili familia iweze kufanikiwa. Ni mpango wa Mungu kabisa, na katika kila familia kuna baraka ambazo Mungu ameziweka. Ukitaka kuelewa hichi, ingia katika familia, utashangaa kuna vipaji ambavyo Mungu ameachilia. Kuna familia ukipita utashangaa wale watu ni waimbaji sana. Yaani ni waimbaji, ni wana sauti wale watu, hawajawahi kusoma chuo chochote, lakini wana sauti za kumtukuza Mungu, za kumsifu Mungu. Sasa adui akishaonaga kile, anakwenda kupiga yale mafanikio. Anawapiga na mafarakano, unashangaa watu wanafarakana. Watu yani ni ndugu huyu aongei na huyu, aongei na huyu. Lakini ni kwa nini? Kwa sababu adui anajua kabisa hawa watu, ili jeshi likisimama pamoja hapata kalika. Kwa hiyo nini anakifanya? Anatumia zile roho ambazo anajua zina uhalali katika hiyo familia kuweza kuharibu. Kwa hiyo ni vizuri omba mafanikio ya familia, kwa sababu ni mpango wa Mungu na ni ahadi ya Mungu kabisa ya kwamba tuweze kufanikiwa. Omba baraka. Baraka, unatamani baraka za namna gani? Zitaje mbele za Mungu ili Mungu akapate kukubarikia. Omba amani. Omba amani. Pasipokuwa na amani kuna vitu vingi hauwezi kufanya. Kuna familia jamani hazina amani. January to December hamna amani inakuwepo pale kwenye familia. Wakikaa kidogo tu wanatoka kuwa wamevurugana, kila mtu hataki hata kumsikiliza mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri kuziomba baraka na amani ya Mungu. Omba upendo. Kuna familia zina upendo, kuna familia zinashikana mikono, lakini kuna familia hapana upendo. Yaani wao ni wanakutanaga kwenye siku za misibani ndo wanatambulishana, jamani, huyu hapa alikusha kuzaaga, huyu alikusha kuolewaga, yani kwenye msiba, kwa sababu ndo kitu kinawakusanya. Lakini hawana upendo wala hawana umoja kabisa. Kwa hiyo omba Mungu ya kwamba familia yako ikawe na amani, ikaweze kuwa na upendo. Yaani prayer agenda ya tatu, omba ulinzi na afya ya familia. Omba ulinzi na afya ya familia. Katika kipengele hiki usiseme mimi ni mzima. Vipi kuhusu baba yako? Vipi kuhusu mama yako? Vipi kuhusu ndugu zako? Kwa sababu ndugu yako akiugua na wewe umeugua, inawezekana wewe uko vizuri financially, kiuchumi, lakini ndugu yako anapougua atahitaji kutoka kwako, yeye atashindwa kufanya, na wewe ndio utatakiwa uweze kumsaidia. Tayari umekwisha kuyumba. Vitu ambavyo pesa ungeelekeza kwenye maendeleo, unaanza kumuuguza mtu, unaanza kutoa pesa kwa ajili ya kitu fulani. Tayari ni mlango ambao adui tayari keshachilia uharibifu. Kwa hiyo ni vizuri ukajiombea wewe, ukaiombea na familia yako. Lakini kitu cha nne, ombea hatima za familia. Jamani, kama nilivyokuambia, kuna familia zimeandaliwa ukuu mno. Utashangaa kuna familia Ni viongozi tu, yani ni viongozi. Bibi alikuwaga ni kiongozi fulani, mtoto ni kiongozi fulani. Wewe unadhani ni kawaida? Sio kawaida, ni hatima ambazo Mungu aliweka katika maisha yao. Wengine utakuta familia yao ni waimbaji, wengine utakuta wana vipaji vya kufanya, yani wengine ni wachoraji, waundaji wa vitu, yani vipaji mbalimbali. Sasa ni vizuri kuziombea hizo hatima za familia. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Mhubiri sura ya 10 mstari wa 7, Mhubiri alishangaa sana, akasema, mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Yaani kuna watu Mungu akiwaangalia amewaumbia ukuu ndani yao. Kuna familia akiziangalia ameziumbia ukuu ndani yake, lakini maisha ambayo wanaishi maisha ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Hatima zao zimeharibiwa, hatima zao zimefichwa, hatima zao zimegeuzwa. Unashangaa ni baba wa familia hajielewi kabisa, ni aliishiaga kwenye uzinzi, aliishiaga kwenye ulevi, mpaka kile kitu zawadi ambazo Mungu amemwekea akashindwa kuendesha ile familia. Mwisho wa siku ni nini kinatokea? Inaleta uharibifu kwa watoto. Mtoto badala angekazana ya kwamba aanze kujijenga, anaanza kutengeneza ili aijenge familia yake kwa makosa ambayo wazazi wake walifanya. Kwa hiyo inarudisha sana nyuma maendeleo. Kwa hiyo mhubiri anasema, mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Kwa kuna watu maisha yao ukijiangalia kabisa unajitazama, hii sio level yangu, lakini unashangaa hauna cha kufanya. Ni kwa sababu hujaingia katika kuomba. Simama uombe, simama uombe. Yaani kuna watu hatima zao zimegeuzwa, maisha walio nayo wala hata wastahili kuishi hivyo, lakini wanaishi hivyo, wanaishi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Omba ili usiishi kama mtumwa, hali Mungu amekuumba kuwa kama mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma tena kitabu cha Isaya sura ya 42 mstari wa 22, neno la Mungu linasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Yani kuna watu ambao wameibiwa na wametekwa, wamewekwa mateka, yani ni wamewekewa hadi ulinzi. Utajuaje? Angalia maisha yako jinsi yalivyo, angalia aina za ndoto unazoziota. Kuna watu kila wakilala wanaota wanakimbizwa, wanaota wako mashimoni, wanaota wamezungushiwa vitu miguuni mwao hawawezi kutembea, yani wanaota wako misituni, wanaota wako baharini huko, wanaota wako sehemu za kutisha, wanaota wako viumbe vina giza sana, wanaota wakiwa na ndugu zao na familia zao. Hiyo ni ishara ya kwamba umefungwa na umetekwa, na kinachotafutwa pale ni hatima ulio nayo ili iweze kuharibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini prayer agenda namba 6, futa matamko yote juu ya familia yako yaliyowahi kunenwa kinyume na wewe. Tangua maneno na jinenee, jitabiria yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 18 mstari wa 18, hapo ndipo waliposema, njooni na tufanye mashauri juu ya Yeremia, maana sheria haitampotea kuhani, wala shauri halitampotea mwenye hekima, wala neno alitampotea nabii. Njooni na tumpige kwa ndimi zetu, wala tusiangalie maneno yake yoyote. Yani walifanya shauri wakasema, njoo tumpige kwa ndimi zetu. Wewe unaona ni kawaida, mi bwana sina hata adui. Lakini kuna watu wanafanya mashauri, wanakaa pale chini, njoo tumpige kwa ndimi zetu. Unashangaa maneno mengine yanaibuka kule, yanaibuka kule. Unashangaa, mimi mbona ni mtu innocent, ni mtu mpole tu, kwani shida ni nini? Kumbe wao wameshaangalia kwenye target, huyu ni nabii wa mataifa. Katika Yeremia sura ya 1 mstari wa 5 pale ukianzia pale, Mungu alimuita kuwa nabii wa mataifa. Lakini watu hawa wanakaa chini na kuanza kumpiga kwa ndimi zao, kwa sababu wanajua wanapiga kile kilicho ndani yao. Kwa hiyo kuna watu ambao familia zao zimepigwa kwa maneno. Yaani unashangaa, unaweza ukaongea na mama yako anakuambia, unajua tulipokuaga mabinti babu aliwahi kusema hivi.
Akawahi kusema hivi alipokuwaga na hasira. Waligombanaga na mama yake, wakaanza kusema hichi. Ni maneno ambayo yaliweza kutamkwa ambayo yameleta athari. Lakini kwa Mungu wetu hayo yote yanawezekanika kufutwa kwa damu ya agano iliyomwagika. Shalom, shalom. Lakini prayer point namba 7 ambayo ni kubwa sana, kubwa sana, jitenge na kila madhabahu za mafatilizi na kataa roho zote za uharibifu ambazo unaziona katika familia yako. Sasa katika kipengele hiki, mwana wa Mungu, kuna roho nyingi sana za uharibifu ambazo adui huwa anazitumia. Kuna roho nyingi sana za uharibifu ambazo adui anazitumia, na mimi nitakwenda kukutajia chache. Lakini utafahamu vipi ya kwamba familia yako inasumbuliwa na roho fulani? Kitu cha kwanza, angalia historia yako. Je, katika familia yako swala la mafanikio lipoje? Wewe ukoje? Hata kama hujafanikiwa, lakini hatua zako zikoje? Ndugu zako wakoje? Mama yako yukoje? Baba yako yukoje? Familia yako ikoje? Ndugu zenu wapo vipi? Kuna vitu utashangaa ni vya kujirudia, vya kujirudia, vya kujirudia. Kuna ndugu nikawa naongea naye, akasema katika familia yetu sisi hakuna watu wameolewa na ndoa zikadumu. Akasema watu wengi wanaoolewa ndoa zao, yani walioolewa wakakaa, basi ndoa zao hazieleweki, hazina mafanikio, hazina ongezeko. Au unakutana wengine ni wanaoana huko, wanaoa watu ni wachawi, ni waganga, basi hao ndo wako kwenye ndoa. Lakini ndoa zingine unakuta hazieleweki. Yule ndugu ananiambia, Bwana Yesu asifiwe, sio kitu cha kawaida wala sio mpango wa kimungu, lakini ni mpango wa adui ambao pengine ulipata nafasi ukaingia kuleta uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna roho mbalimbali, wewe unaweza ukajua hilo kwa kufuatilia historia. Lakini kitu cha pili, kufuatilia ndoto unazoziota. Mara kwa mara utaota ndoto fulani, angalia hizo ndoto zina maana ipi. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna baadhi ya roho ambazo nitakutajia zimekuwa zikisumbua watu wengi sana, hasa katika hizi familia zetu za Kiafrika. Yes, roho ya kwanza, roho ya umasikini na maisha yasiyoeleweka na vizuizi kwenye matokeo. Roho hizi unashangaa ni roho ya umaskini, familia haieleweki, roho za umaskini, maisha yani hayaeleweki. Lakini mbaya zaidi ni matokeo au vizuizi kwenye matokeo. Yaani kuna basi yule ambaye amejitahidi kujipambanua, amesoma, lakini kila akifikiaga kwenye matokeo fulani kuna kizuizi. Yaani anaweza akapambana akasoma miaka 3 yuko chuo, lakini akikaribia mitihani ili avuke hatua, ghafla vizuizi, anaumwa, anakosa hela, anaahirisha mwaka. Mwingine hivyo hivyo, anaweza siku zote anafanya biashara, siku akipata dili kubwa la pesa, vizuizi vitakavyoinuka mwisho vinaharibu kile kitu. Yeye anaona ni kawaida, mbona siku zote huwa anafanikiwa. Kumbuka hapo adui halengi mafanikio yako madogo madogo, analenga yale mafanikio makubwa. Ndio pale Paulo anaposema kwamba nimefunguliwa mlango mkubwa sana wa kufaa sana, yaani wako wengi wanipingao. Kwa hiyo lazima ujue vita yako iko wapi. Yaani roho ya pili, roho ya mafarakano na utengano. Hii inaweza ikawa roho ya mafarakano na utengano baina ya wazazi na wazazi, baina ya wazazi na watoto, au watoto kwa watoto. Kuna mtoto umwambii kuhusu ndugu yake mwingine, hao hawaongei. Lakini baina ya wazazi na watoto, yani wazazi walishafikiaga hatua, bwana nyie nendeni tu mkajifanyie mambo yenu basi. Lakini kuna baadhi wengine ni wazazi kwa wazazi. Roho ya tatu, roho ya uzinzi na ulevi. Na hizi ni roho ambazo adui anaziachilia kwa sababu anajua uzinzi ukipita, ulevi ukipita, ni vitu vinavyoua hatima za watu. Yaani wewe ni baba, unakuwa mzinzi, madhara yanayokuja kutoka pale yanakuja kuwaathiri hata watoto wako na wajukuu wako wasiposimama kwenye nafasi. Kwa adui anakupiga, anapitisha ile roho. Ghafla unashangaa baba alikuwa mlevi, baba ni mlevi, mtoto ni mlevi. Kama asipopatikana wa kukomboa ile familia, ndipo hatima zao zinaharibika. Lakini roho ya nne, roho za mizimu, ushirikina, uchawi na uganga. Yaani kuna familia unashangaa bibi alikuwaga mchawi, unashangaa bibi mzaa nani yule alikuwaga mchawi, na baadaye mnashangaa Na ndugu na watoto wameanza kwenda wanaolewa, mara wanaolewa wanarudishwa kwenye familia zenye sources kama zile zile. Mara ghafla mnakuja kutambua kumbe hii ameolewa kwenye familia ni wachawi kama nini. Lakini yeye alishaanza kujitafuta na kumtafuta Mungu, ingawa hakujua kuombea hizo roho. Kwa lazima uombe kujitenga na hizo roho. Lakini roho ya tano, roho za kutokuolewa, roho za kutokuoa, au kuolewa au kuoa wenzi wasioeleweka, wasio sahihi, au kuzaa na wanaume au wanawake zaidi ya mmoja na zaidi migogoro kwenye ndoa. Na hizi ni roho, sio kawaida. Yaani kuna watu wao kwao hawaolewi wala hawaoi. Wakioa au kuolewa wanaoa na watu ambao hawaeleweki kabisa. Au hata wakioa nao watu mwisho inatokea migogoro na wanaachana kabisa. Hiyo sio kawaida, hizo ni roho. Roho ya sita, vita za uzao, utasa na maisha yasiyokuwa na uelekeo. Kuna watu wana vita za uzao, ni mpaka mezani kwa shida sana, kwa shida sana. Baada ya kuingia kwenye maombi, lazima ujitenge na hizo roho. Namba 7, roho ya saba, kutokuwepo kwa elimu, usomi au nafasi kubwa. Yaani kuna ukoo mzima aliyefanikiwa amefika form 4. Sio kawaida. Ni mpango wa Mungu ya kwamba tumshike elimu. Neno la Mungu linasema mshikeni elimu wala msimwache aende zake. Ni mpango wa Mungu ya kwamba tuweze kumiliki na kutawala. Sasa unakuta kuna familia zingine wao suala zima la elimu hilo limekosekana kabisa kabisa kabisa. Yaani roho ya nane, matokeo yasiyoonekana, bidii zilizofichwa au kuua vipaji, uwezo na karama. Unashangaa mama yako anakuambia unajua baba yako alikuwa na akili. Mtoto anakuja ana akili, lakini mwisho wa siku bidii yake haionekani, kipawa chake hakionekani, kinakufa hapa njiani. Kwa nini? Kumbe kuna maroho ambayo yanafuatilia. Hiyo ni roho ya nane. Kwa hiyo kama unaandika, andika. Utakapoingia kwenye maombi, fuatilia eneo lako. Roho ya tisa, roho za wivu na kusalitiana. Yani kuna watu wana wivu. Mtu yuko radhi amwambie mtu aliyekutana naye barabarani mafanikio yake au changamoto yake, ila sio kumwambia ndugu yake au mtu wa familia yake, kwa sababu anajua nikimwambia akafahamu ya kwamba nimenunua gari, ili gari sijui kama litakuwa salama, sijui kama nitafika nyumbani salama. Kwa hiyo anaona bora nijifiche mbali, wasione, wajue tu sinaga hata kazi. Wapo watu wa namna hiyo. Hizo ni roho, lazima uziombee. Usipoomba utashangaa ghafla hata katika uzao wako zinatokea hizo. Roho ya 10, roho za kutangatanga na kukataliwa. Kuna watu hawana kibali, akiingia huku anafukuzwa, akiingia huku vitu vinapotea, akiingia kwenye ofisi mauzo hayaendi, akiingia. Roho za kukataliwa, roho za kukataliwa na kutangatanga. Namba 11, roho za uongozi mbaya, vita kwa wazaliwa wa kwanza na kutokusimama katika nafasi kwa wazazi na familia kushindwa kusimama kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Roho za uongozi mbaya, unakuta yani familia haiko katika nafasi kabisa. Baba alishindwa kusimama katika nafasi, ghafla mzao wa kwanza anashindwa kusimama katika nafasi, mara mambo yake hayaendi, hakufanikiwa kusoma, hakufanikiwa kufanya chochote, hakufanikiwa kufanya chochote kinachoonekana. Mnaona ni kawaida. Mfuatilieni baba yake alifanya nini, mfuatilieni mama yake alifanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hawa watu hawakuweza kusimama katika nafasi. Namba 12, roho za kutokumiliki hata vilivyo vya kwenu, kunyang'anywa mali, ardhi na kadhalika. Jamani, kuna hizi roho mtu aweze kumiliki wala kutawala. Yani hata kama walikuwa wanakaa ardhi kao kadogo, ndugu wote wanainuka kule na kuweza kuwanyang'anya kale ka ardhi. Kuto kumiliki, hawezi kumiliki. Mtu huyu miaka 10 yupo anatafuta maisha, lakini hawezi kumiliki chochote. Mara ghafla akimiliki, kuna kitu kinatokea, vitu vyote vinaharibika. Roho namba 13, roho zilizomwaga damu isiyo hatia. Yani kuna familia au koo, kila baada ya muda kuna watu walikuwa wanakufa, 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 lakini sio kama wanakufa vifo ambavyo ni vya kawaida, sio vya kawaida. Wakati mwingine wengine wamekulia katika familia watu wanatoana kafara, na wewe unakuja kukua umeokoka, kumbe damu za watu zilizomwagika ambazo hazina hatia zaendelea kulia juu yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni vizuri kuomba ili uweze kuwa salama na ujitenge na ujikomboe. Namba 14, roho za magonjwa ya kurithi. Kuna watu wao unashangaa kisukari ni sehemu yao, Pressure ni sehemu zao. Wengine sijui magonjwa mengine, hata ukimwi na mambo mengine mengine ni sehemu zao. Sio mpango wa kimungu kabisa, ni maroho ambayo unatakiwa ujitenge nayo. Yaani namba 15, roho za umauti wa kiroho na kimwili na misiba ya haraka. Yaani watu wakifikiaga muda fulani wanaondoka, muda fulani wanaondoka, mtu anaanza kuchanua kidogo anaondoka. Unashangaa shida ni nini? Unashangaa shida ni nini? Kumbe shida ni hatima ya familia yao, roho zinazowasumbua. Bwana Yesu asifiwe. Basi hizo ni baadhi ya roho ambazo nimekuandikia hapo, ambazo nimeona sana katika familia nyingi zinakuwa zikisumbuliwa na hizo roho. Ni vizuri uombe kwa imani kabisa, uombe kwa imani na kwa bidii kabisa kabisa, maana Mungu anasema maombi ya mwenye haki inafaa sana akiomba kwa bidii. Omba kwa bidii, Mungu aweze kukukomboa kutoka katika hivyo vifungo, ili uweze kuwa huru wewe na familia yako, hata uzao wako usipite mahali ulipopita. Dhamiria ya kwamba mimi nilipopita ambapo sio pazuri, uzao wangu usipite. Yaani pale nilipita pakiwa ni pazuri, basi watoto wa kwangu, uzao wa kwangu ukapite na zaidi ya hapo. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuingie katika maombi kwa wakati huu, lakini wewe zaidi unaijua familia yako kuliko mimi. Mimi nitaomba tu kwa muda mfupi, kwa dakika 2, dakika 3, lakini wewe utapata muda wa kuendelea kuomba. Endelea kuomba kulingana na kitu unakiona katika familia yako ni shida. Kiombee hicho kitu na Mungu ni mwaminifu, ataweza kutenda. Shalom, shalom. Basi tuingie katika maombi. Mtakatifu Mungu, ninasema ni asante kwa ajili ya siku hizi ambazo umeachilia kibali ili ya kwamba tusogee mbele za macho yako tukiomba kwa ajili ya familia zetu. Tunasema ni asante kwa ajili ya neema yako. Tunasema ni asante kwa ajili ya ukuu wako. Tunasema ni asante kwa ajili ya fadhili zako. Asante kwa namna ambavyo ulitufanya tuweze kuwa miongoni mwa familia hizi. Zilikuwepo familia nyingi sana, lakini Mungu ulituchagua na ukatuweka katika familia hizi kwa makusudi yako. Tunakushukuru Jehova kwa ajili ya kutuchagua kwa namna hiyo. Mungu, tunaomba rehema. Kuna wakati tulisema yamkini ni afadhali tusingekuwa kwenye hizi familia. Yaani tunajua kwamba makusudi yako ni makuu mno na ni mazuri, na mpango wako ulikuwa ni mzuri kabisa, na lilikuwepo kusudi la wewe kutuweka katika hizi familia. Mungu, neno lako katika kile kitabu cha Zaburi ya 127 mstari wa kwanza linasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Jehova, tumetambua ya kwamba sisi wenyewe hatuwezi. Tunaweza tukahangaika kujenga kwa nguvu na hekima za kibinadamu, lakini tusipokualika wewe hatuwezi Jehova, hatuwezi kabisa. Ndio maana tumesogea siku ya leo, e Bwana, tukiomba toba na rehema, mfalme wa amani, kwa ajili ya kila uovu ambao umepita katika malango ya familia yetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sawa na kile kitabu chako cha Ezekieli 22:30. Unasema, nami nikamtafuta mtu miongoni mwako, tazama Jehova, yuko mtu mmoja mahali hapa anaomba anaiombea familia yake, na huyo ndiye mtu mmoja aliyeinuka katika majira haya kuiombea familia yake. Jehova, tunakuomba ukapate kututakabari, na maombi haya tuyafanyayo yakapate kibali mbele za macho yako, ukayasikie Jehova, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunakusihi neema yako basi iende pamoja na sisi, ukaturehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi ya wingi wa rehema zako, uyafute makosa yetu, utuoshe kabisa na dhambi zetu, ututakase na uovu wetu, maana tumejua sisi makosa yetu na dhambi zetu zi mbele yetu daima. Tumekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya yaliyo maovu mbele ya macho yako, lakini ijulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Jehova, tazama sisi wengine Jehova ni kwamba tulizaliwa katika hali ya uovu, sawa sawa na kitabu kile cha Zaburi ya 51. Jehova, tuko mahali hapa tukiomba toba na rehema, ili ya kwamba haki yako ikapate kusimama. Maana neno lako linasema ya kwamba misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Wako wengi mahali hapa wanaomba, ni wenye haki, lakini misingi yao iliharibiwa. Jehova, tunasimama tena tukiomba toba na rehema, ili tuipate hiyo haki ya kusogea magotini na madhabahuni pako, ili ya kwamba Jehova ukapate kuyasikia yale yaliyo maombi yetu.
Jehova, tunasogea tukiomba mafanikio kwa ajili ya familia zetu. Tunaomba baraka, tunaomba amani, tunaomba upendo, kwa sababu hizo zote ni ahadi zako ya kwamba utatupatia, na zaidi ya yote utatupatia zaidi. Jehova, tunaomba mafanikio katika familia, tunaomba baraka, tunaomba amani na upendo katika jina la Yesu, sawa sawa na baraka za kwako. Umetuahidia mafanikio, umetuahidia amani. Baba, tunakusihi amani ipitayo amani zote Jehova, ikaweza kuwa juu yetu katika jina la Yesu. Tunaomba kwa ajili ya afya za familia zetu Jehova. Tazama kuanzia kwetu, ndugu zetu, mama zetu, hata ndugu wengine wote, tunaomba afya, afya itokayo kwako Mungu. Katujalie afya, afya zilizo imara, afya zilizo salama katika Yesu. Tunakata kila aina ya udhaifu wa kimwili au kiroho, kila udhaifu ambao adui anautumia kwa ajili ya kuweza kuharibu afya za kwetu, kutupiga na magonjwa. Baba, tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tazama, mengine ni magonjwa ya kurithi ambayo yanapita katika vizazi na vizazi. Baba, tunajitenga na kujikomboa kwa damu ya Yesu Kristo iliyo hai, ili tukaweze kuwa salama kabisa katikati ya maisha ya kwetu. Baba, tunakataa kila hali ya udhaifu, tunakataa kila hali ya udhaifu, bali tunakusihi neema yako iwe juu yetu. Jehova, tunaomba kwa ajili ya hatima za familia yetu. Tunajua ya kwamba familia hizi zetu umeziwekea baraka, vipaji, karama na nafasi kubwa sana. Baba, tunakuomba hatima hizo zikatimilike, tukazione kwa macho yetu zikitimilika katika jina la Yesu. Tunampinga kila adui, tunampinga kila adui asimamaye, sawa na kitabu cha Hesabu 23:23 panaposema hapana uchawi wala uganga juu ya Israeli, nasi ni taifa lako teule Jehova, katikati ya familia hizo zote tulizo nazo. Baba, tunakataa kila aina ya uganga, uchawi na vizuizi vyote ambavyo adui anaviweka katika kuharibu zile hatima ulizotuwekea. Baba, tunaomba ulinzi na tunajiungamanisha na madhabahu yako mbinguni, ili ya kwamba tukawe salama, ili ukatufiche ndani yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasi tunafuta kila matamko yaliyowahi kutamkwa, kila aina ya matamko yaliyotamkwa kinyume na sisi tunayafuta kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Bali tunakusihi neema yako izidi kuwa juu yetu katika jina la Yesu. Sante Baba, maana unaweza. Sante Baba, maana unatosha. Bali tunajitabilia yaliyo mema katika familia yetu, tunajitabilia ongezeko, furaha, amani na kila lililo jema sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tunasogea tena tukijitenga na kila madhabahu za mafatilizi zinazofuatilia maisha ya kwetu. Baba, tunajitenga mbali nazo, bali tunajiungamanisha na madhabahu yako mbinguni katika jina la Yesu, madhabahu yako iliyo hai, madhabahu ya damu ya Yesu. Tunajitenga mbali na kila madhabahu za uovu, madhabahu za nasaba, madhabahu za namna yoyote zenye uhalali juu yetu, zilizotoa hadi sadaka mahala popote ambako majina yetu yaliwekwa. Baba, tunajikomboa siku ya leo na kujiweka katika madhabahu yako iliyo kuu yenye nguvu kuliko madhabahu zote katika jina la Yesu Kristo uliye hai. Baba, tunasogea mbele za macho yako tukikataa kila roho zote za uharibifu ambazo zimepita katika familia yetu na kuleta hasara na kuleta uharibifu. Baba, tunakataa kila roho zozote, tunajitenga mbali na roho zozote ambazo adui ameachilia katika maisha ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tunakataa kila roho za umasikini, kila roho za maisha yasiyoeleweka, roho za uzinzi, roho za mafarakano katika jina la Yesu, roho za uganga, ushirikina na uchawi tunazikataa na kujitenga mbali nazo kuanzia siku ya leo. Roho za kutokuelewana, roho za kutokuolewa na kuoa, roho za vita ndani ya uzao katika jina la Yesu tunajitenga nazo siku ya leo. Roho za kutokuwa na elimu wala kushika elimu, Baba, tunajitenga nazo. Roho za wivu na kusalitiana tunajitenga nazo. Roho za kutangatanga na kukataliwa tunajitenga nazo. Roho za uongozi mbaya za kushindwa kusimama katika nafasi tunajitenga nazo kwa jina la Yesu. Roho za kutokumiliki na kutawala na hata kutapanya mali, Baba, tunajitenga nazo kuanzia siku ya leo. Na roho za magonjwa ya kurithi tunajitenga nazo, wala hatutakuwa watumwa katika jina la Yesu, wala nguvu zetu hazitatumikia magonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Tunajitenga mbali na hayo magonjwa, na hata kama yana uhalali wa namna gani, bali Tunajiweka katika madhabahu yako, tunajitenga mbali kila madhabahu za mwovu ibilisi adui. Jehova, tunakataa kila roho za umauti wa kiroho na kimwili, roho za magonjwa ya kurithi, roho za umauti wa mapema kwa jina la Yesu, vifo vya ajali, ajali zinazotokea Baba, tunajitenga mbali na hizo roho kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunasema ni asante kwa ajili ya ukuu wako na nguvu zako. Asante kwa siku ya leo Baba. Endelea kuyasikia maombi ya watoto wako tunayokuomba sasa. Tunakataa kila roho za visasi na malipizi. Tunajificha ndani yako. Tunakusihi neema yako izidi kuwa pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani tumeomba. Tufunike kwa damu ya Yesu. Yaani tunaomba maombi ya Danieli kutoka kitabu cha Danieli sura ya 2 mstari wa 20. Tufunulie yale yaliyo gizani ili tukapate kuona kwa hakika ni maeneo gani tunatakiwa kusimama katikati ya familia zetu. Katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani naomba.